Kwamba nadhani now it's a question, ni kweli single parents wanachangia kwa ukubwa kuharibu watoto na kutengeneza watoto ambao kidogo nidhamu na balance ile ya kuishi na jamii inakuwa sio sawa?
Tafiti, nasikitika kutumia tafiti za nje zaidi kuliko za ndani kwa sababu ndani hatuna tafiti.
Okay.
Tafiti za Marekani zinaonyesha kwamba 90% ya juveniles ni zao la single mothers. Wanasema watoto waliolelewa na baba peke yake wengi wameonekana wana nidhamu nzuri, wana mwelekeo mzuri wa maisha. Lakini tafiti zinaonyesha 90% ya juveniles wametoka kwenye single parents families, na hizo single parents families ni ambazo za kina mama nyingi kuliko za kina baba. Kwa Marekani watoto wako milioni 74. Watoto wanaotoka kwenye single parents families ni milioni 23. Wanaolelewa na mama peke yao ni milioni 16. Na wanaolelewa na baba peke yake ni milioni 6. Wanaolelewa kama co-parents ni milioni 3.5.
Our juvenile ni ile jela ya watoto.
Unaweza ukaona jela ya watoto.
Okay. Umetusaidia by the way Wabantu ya.
Juveniles. Yes.
Okay.
Kwa unaona jinsi ambavyo hali ipo ni kwamba changamoto ni kubwa. Wakina mama kuna namna watoto hawachukulii oda zao kwa uzito. Kuna namna watoto hawachukulii maonyo, mafundisho ya wakina mama kwa uzito. Ni kutokana na asili.
Kama ilivyo wa baba. Okay.
Asili ya mama, they are soft spoken, watakwambia kitu sasa hivi, baadaye atakwambia kifanye alichokuzuia. Alisema TV mwisho kuona saa 3, anakukuta kesho saa 5, anakwambia ona tu siku hiyo mama kafurahi. Kwa hiyo unaona kunakuwa na shida kidogo kwa kina mama peke yao kutoa mwongozo kwa watoto. Na ndio maana tunasema wakina baba wajitahidi sana, endapo mahusiano yameshindikana, wawepo kwa watoto wao. Na wakina mama nao tunasema watoe nafasi kwa kina baba.
Shekhe, hapo naomba ndo ukazie sana hapo.
Mimi
Nafasi watoe hawa.
nimeatendi kesi nyingi sana, nimeatendi kesi nyingi sana ambazo wakina mama, ukimsikiliza mama, ukimsikiliza baba, unaona baba alinyimwa tu nafasi na mama kuwa baba kwa sababu ya kushindwa kumove on.
The Bantu, the Bantu.